Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema. Lakini pili, kuungana na wenzangu Mheshimiwa katika kukushukuru kwa dhati kabisa wewe binafsi kwa kutenga muda wako. Tunajua mwezi huu ulivyo, saa hizi tunakuwa tunavuta miradi, lakini bado ukasema utaungana na wananchi wenzako na wananchi wako, wanawake wa Zanzibar. Mheshimiwa, kwa niaba ya wanawake wote waliohudhuria katika hadhara hii, lakini kwa niaba ya wananchi wote na viongozi wote walioko hapa, tunasema asante sana. Mungu aendelee kukubariki na kuzidishia kheri. Na nikuombeni wananchi wenzangu sote tuendelee kuombea dua Mheshimiwa Rais wetu sambamba na mama yetu Mama Mariam Mwinyi, ili Mwenyezi Mungu amzidishie nguvu za kuendelea kumtunza vizuri Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa, naomba nitoe shukrani zangu za dhati pia kwa Mama Mariam Mwinyi kwa kuungana nasi siku ya leo. Mama Mariam, tunasema asante sana. Umekuwa nasi bega kwa bega katika mambo yote, lakini hata jana kama katibu alisema, tulikuwa nawe Mheshimiwa kwenye kuwaona watoto, lakini ukasema na wazee. Tunakushukuru sana, na pale ulipotoa basi hao waendelee kuongeza. Tunakushukuru sana, na umekuwa kinara wetu pia kwenye masuala mazima ya malezi na makuzi awali ya watoto wetu wote. Mheshimiwa, nimshukuru pia mlezi wetu makamu wa pili wa rais. Kwa kweli tunamshukuru, tumekuwa tukimkera sana, lakini bado hakukereka. Tunaendelea kumshukuru na tunawashukuru wadau wetu wote ambao wameshirikiana nasi, UN agencies nyote. Kwa kweli tunasema asanteni sana kwa support ambayo mmeendelea kuitoa kwa wizara yetu, hasa hasa kwenye masuala mazima ya wanawake. Mheshimiwa Rais, kwa kweli tuseme tunaishukuru serikali kwa yale ambayo yote inayofanya, lakini tukija kwa upande wa wadau wa maendeleo kwenye masuala ya wanawake, wenzetu hawa wamekuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha malengo ambayo serikali tunayapanga kuyafikia, nao wanasimama na wewe bega kwa bega kuona tunayafikia. Lakini pia niwashukuru wenzetu ambao wameungana nasi kwa sapoti zao za hali na mali kuona shughuli hii leo inafanikiwa, bila kuwasahau wenzetu wa kwanza ZBC, ZBC TV oye! Na hapa mheshimiwa wako live wanaturusha, wanasema tunapaa huko kote. Yote ni sapoti yao ambao wamekuwa wakiendelea kushirikiana nasi. Lakini wenzetu Azura, NMB Bank, Azania, Asalam Foundation na foundation yetu pendwa inayosimamiwa na sio mwingine isipokuwa ni mama yetu, Mama Mariam Mwinyi, Zanzibar Maisha Bora Foundation. Tunashukuru kwa support na tunashukuru sana pia kwa ushirikiano wao wa technical na mambo mengine yote. Lakini na wale wadau wote ambao hapa hatukuwataja, tunathamini sana michango yenu. Viongozi wenzangu wote wa kisekta, nipende kuwashukuru sana. Mheshimiwa, pia naomba nishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tunasema asanteni sana. Vyombo vya ulinzi na usalama oye! Tunashukuru sana Mheshimiwa Jeshi kama unavyoona, lakini kule nyuma yao pia tuna vikosi vya wametuletea hawa majembe yao kina mama. Uhamiaji oye! Na popote mlipo basi mpungieni mkono Mheshimiwa Rais. Uhamiaji oye! Pasipoti oye! Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Jeshi la polisi, polisi oye! Tunashirikiana nao sana Mheshimiwa polisi, na kwa na polisi dawati wako nasi bega kwa bega. JKU oye! Mafunzo oye! Wazima moto.
Mimi naitwa Mwanaidi Shabani Ibrahim. Na vyeo viwili. Kwanza na mratibu kuhusu masuala ya udhalilishaji katika jamii, pia ni balozi katika shehia yangu. Sasa kuhusu swala hili alozungumzia Rais kuhusu fursa za wanawake, kwa kama ndio siku yetu ya leo, siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo mimi hili swala nimelifurahia sana. Tunatakiwa wanawake tujitokeze kwa wingi katika kugombea, kwa sababu rais ndio ashatupa fursa, na sisi wenyewe wanawake tuwe makini katika kazi zetu.
Labda nyinyi kama wanawake, mikakati yenu ikoje katika kuhakikisha mnawainua wenzenu waweze kujenga uchumi?
Sisi kama wanawake tunawanyanyua wenzetu wajitokeze katika mambo, yani katika kila kitu chochote kinachokuwa Kinakuja cha serikali iwe cha chama, wajitokeze ili na wao wawe katika mambo yote yanotokea rais anoyanyanyua, na wao wawepo juu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Suhaila Usipondeza, ni afisa kutoka Manispaa Mjini Ustawi wa Jamii, pia ni mjumbe wa kamati tekelezaji kutoka wilaya ya Amani, jumuiya ya UWT Zanzibar. Mimi kama kijana, kama mwanamke, ningeomba wanawake wenzangu, mabinti wenzangu tujitokeze kwa wingi, kwani hiyo ni haki ya kila mtu kugombea nafasi yoyote ile utakapofika muda mwafaka.
Labda serikali unaiambia nini katika kuongeza uwezeshaji ili mzidi kupambania fursa katika?
Serikali inajitahidi sana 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 kuwawezesha hususan wakina mama kwenye swala zima la mikopo, ule mkopo wa 442, wakina mama wana percentage kubwa sana. Kwa hiyo ningeomba pia wakina mama wajitokeze vikundi kutoka sehemu tofauti tofauti, waandike barua kuja kuchukua mikopo manispaa zote zilizokuwepo Zanzibar na Unguja na Pemba.
Siku ya leo mimi naichukulia kwanza ni siku adhimu kwetu, na naishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na viongozi wake kwa kuadhimisha siku hii hapa kwetu Zanzibar. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais kuwa wanawake tugombanie nafasi za uongozi. Hii ni fursa kwanza kwetu, especially vijana. Yaani vijana tunatakiwa tuchangamkie fursa kwa sababu sisi ni viongozi wajao na ni tegemeo la taifa letu. Kwa hiyo kadri tunavyojikaza, kadri tunavyozipambania fursa, ndipo tunapopata hizo nafasi.